Tutaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani hata siku za baadaye? Mama Samia, tuonee huruma tafadhali.
Waweze kufanya mtihani, waweze angalau kuhangaikia masuala yao wapate baadaye.
Pia nataka nimwombe Mama Samia tusaidie kwa kuwa hatuna cha kufanya. Tumekaa nyumbani kwa takribani miezi 3, hakuna mwelekeo wote wa maisha, na kama akiamua kuachilia matokeo yetu, tutaweza kufanya vyema na tutaweza kutimiza ndoto zetu.
Na tumefanya mtihani wetu salama bila ya udanganyifu wowote. Tumefanya mtihani, usimamizi ulikuwa ni mkali. Hamna mwanafunzi yoyote aliyeruhusiwa kugeuka, hamna mwanafunzi yoyote aliyeruhusiwa kufanya chochote kile ambacho hakiruhusiwi kwenye mtihani. Usimamizi ulikuwepo, tumejitia moyo, tutafaulu, tumemaliza mtihani wetu salama pasipo na udanganyifu wowote.
Ombi yangu mimi naomba matokeo yetu yatoke, maana tumekaa mtaani muda mrefu, tumeyasubiria mpaka sasa hivi. Jamani, mnavyoona hapa tunasoma hata hatujui hatima yetu ni nini, hata hatujui tuna matokeo yetu yatatoka lini. Tunaenda chuo au tunaenda wapi? Mimi nikawa namuomba mama yetu Mama Samia, Mama Samia Suluhu mheshimiwa, atusaidie matokeo yetu yatoke jamani, maana tumekaa muda mrefu mtaani, hata hatujui lini tutaenda shule au tunarudia mtihani, hata hatuelewi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi wa Tanzania, huenda hajui habari hizi. Watoto waliofutiwa ni 140, na miongoni mwa hao 140 waliofaulu ni 20, na wote walikuwa katika darasa moja kwenye mkondo mmoja, lakini baadhi ya wao wengine wakapata nafasi wakatoka watu 20, lakini wale 140 tukaonekana kwamba tumeenda kwamba tumefoji majibu, watoto wakapewa hiyo, na watoto kuwauliza wakasema hawajafanya hilo. Kwa hiyo tunaomba kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa Mheshimiwa Rais atuhurumie sisi wazazi kwamba tuliwekeza kwa ajili ya taifa la Tanzania, halafu baada ya kuwekeza nini kitafanyika? Yeye kama mama na ndiye mlezi wa Tanzania, tunamuomba sana Mheshimiwa Rais kwa jicho la huruma, kwa jicho la huruma, sisi wazazi tunamuomba atusikie.
Kweli mpaka dakika hii hatujapata majibu yoyote yale kutoka kwa waziri, na wasiwasi wetu mkubwa, tunaishi na hawa watoto huku mtaani, lakini hatuna amani kwa sababu hawa ni watoto wengi wa kike na pia ni watoto wengi wa kiume. Mimi ningependa kumwomba Mama Samia Suluhu Hassan aliangalie hili, kwa sababu kama ameweza kutoa akasema kwamba wale watoto waliokuwa wamebeba mimba mtaani na waweze kurudi shule, na tayari wale watoto wameweza kurudi shule. Mimi nadhani hata kwa hili Mama Samia Suluhu anaweza akafanya kitu. Sidhani kama bado yuko mbali sana. Na pia kama ni baraza la mitihani kuchechemea, sisi wazazi tupo tayari kuchangia kiasi chochote au kutafuta wafadhili waweze kutusaidia ili watoto wetu waweze kupewa mtihani pamoja na form 6 wakiwa wanafanya nao pia waweze kuongozana nao ili matokeo ya form 6 yanavyotoka na watoto wetu matokeo yao yaweze kutoka, waendelee na masomo yao.
Ahadi yako waziri wa elimu, ulituahidi tarehe 19 utatuaishia majibu, lakini mpaka sasa majibu bado hatuyaona. Watoto wanazidi kuangamia, wanazidi kupotea, na hao tukiwajumlisha watapotea wengi sana. Hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya. Ukikaa ukiangalia, tutazalisha watu wabaya sana mtaani kama tutashindwa kuwasomesha watoto. Hali inauma. E anti yangu, e mama yangu, Rais Samia, nakuomba kama inawezekana utusaidie hao watoto angalau uonee huruma, waweze kufanya mtihani, waweze angalau kuhangaikia masuala yao wapate baadaye.